Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
I hope upo poa kabisa mwanafamilia wa Mino TV. Asante kwa ambaye upo nami kila muda na kila wakati. Naenda kukuletea list ya wasanii ambao wanaweza kusikilizwa zaidi katika mtandao wa kusambaza na kusikilizia mziki Boomplay 2023 hapa Tanzania. Nikienda kuanza nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, nataka kuwatambua wasanii ambao wanaweza kusikilizwa zaidi na ngoma zao ambazo zinaweza kusikilizwa zaidi katika mtandao huo. Nafasi ya 10 ikishikiliwa na mwanadada Zuchu kutokea record label ya WCB, ngoma ya Hani ikiwa na wasikilizaji milioni 9.9. Na nafasi ya 9 ikishikiliwa na msanii Diamond Platnumz. Ngoma ya Zuena ambayo iliweza kutoka mapema kabisa mwaka huu hapa ikiwa na wasikilizaji milioni 13.8. Na nafasi ya 8 inashikiliwa na Darasa, ngoma ya Nobody ambayo amemshirikisha msanii Ben kutokea grupu la au kutokea nchini Kenya, katika kundi la Sauti Sol ikiwa na wasikilizaji milioni 14.9. Na nafasi ya 7 inashikiliwa na Mbosso Khan kutokea record label WCB, ngoma ya Amepotea ikiwa na wasikilizaji milioni 15.3. Na nafasi ya 6 imeweza kushikiliwa pia na Diamond Platnumz. Tunaweza kuona wasanii wanaweza kujirudia mara mbili mbili. Hii ni inaonyesha ni wale wasanii ambao ngoma ambazo zinaweza kusikilizwa sana katika mtandao wa Boomplay kama nilivyoweza kuambia hapo mwanzo, ngoma ambazo zinaweza kurudiwa rudiwa kusikilizwa. Sasa utaweza kushangaa muona msanii kaweza kujirudia mara mbili mara tatu, kama msanii Diamond Platnumz ni mara ya pili tena akiwa ameshikilia nafasi ya 6, ngoma yake Yatapita ikiwa na wasikilizaji milioni 23.7. Unaona ni ranking kubwa ya watu ambao wanaweza kufuatilia ngoma za wasanii hapa nchini. Na nafasi ya 5 inashikiliwa pia na mwanadada pia Zuchu, kama nilivyoweza kukwambia wasanii wanaweza kujirudia mara mbili mbili. Ngoma inaenda kwa Utaniua, ikiwa na wasikilizaji milioni 26.5. Basi na nafasi ya 4 ikiweza kushikiliwa na msanii Jay Melody, ikiwa ni ngoma ya Nitasema, ikiwa na wasikilizaji milioni 32.1. Sasa tunaona ranki kubwa, ni watu wengi ambao wanaweza kusikiliza ngoma za wasanii ambazo wanaweza kuzipenda kuzirudia rudia. Sasa hii ni list ambayo imeweza kubaki ya wasanii watatu ambao wanasikilizwa sana katika mtandao huu katika mwaka huu 2023, mtandao wa Boomplay. Sasa nafasi ya 3 inaweza kushikiliwa pia na Jay Melody huyo huyo ambaye ameweza kushikilia nafasi ya 4. Ngoma inaenda kwa jina la Sawa ikiwa na wasikilizaji milioni 39 net, yani 39 kamili. Sawa, ngoma ambayo ilifanya vizuri tangu iweze kuachiwa na ni ngoma ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Na nafasi ya pili basi leo imeweza kushikiliwa na King wa Bongo Flava Alikiba, nyimbo ya Mahaba ikiwa na wasikilizaji milioni 39.9. Yeye na Jay Melody wameweza kupishana decimal point tu. Yeye Alikiba na milioni 39.9 na Jay Melody ana milioni 39 peke yake net. Basi na nafasi ya kwanza inaweza kushikiliwa na msanii Harmonize TZ, ngoma ya Single Again. Kwa maana yake Single Again tangu iweze kuachiwa mpaka sasa ni ngoma ambayo imeweza kuingiza mauzo makubwa na ni ngoma ambayo inazidi kusikilizwa sana, ni ngoma ambayo bado inafanya vizuri ikiwa na wasikilizaji milioni 40 kamili. Sasa hii ndio list ya wasanii ambao wanasikilizwa sana katika mtandao kusambaza na kusikilizia mziki Boomplay hapa nchini Tanzania 2023. Dondosha komenti yako na wewe utuambie kwa mtazamo wako ulivyoona hivyo kwa wasanii hao kuanzia listi ya 10 mpaka listi ya namba 1, yani kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza niliweza kukutajia. Dondosha komenti yako utuambie ni ngoma ipi ambayo umeweza na wewe kupita kuweza kuisikiliza mara mbili mbili katika mtandao wa kusambaza na kusikilizia mziki Boomplay. Tuna sign out namna hii hapa tukiwaaga tukisema bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.